Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Serengeti mkoani Mara limetaka kukutana na waziri wa kilimo, chakula na ushirika ili kujadili mustakabali wa kilimo cha tumbaku wilayani humo ambacho kimeonekana kuwa na manufaa kwa wananchi na halmashauri hiyo, lakini kumekuwepo na hali ya sintofahamu kati ya wakulima na wanunuzi wa tumbaku hiyo. Taarifa ya mwandishi wetu inafafanua zaidi.
Kwa sababu hiyo, madiwani hao wameomba kukutana na waziri wa kilimo wa chakula na ushirika ili kujadili juu ya kilimo hicho na ikiwezekana kuisimamisha kampuni hiyo.
Wakati huo mnajua mnawafanya hao watu mnaharibu misitu yetu. Alafu hapo hapo mnakwenda analeta tumbaku mnamwambia reject. Akileta B kwa sababu ni biashara yenu, mnunuzi ambaye hana shamba mnamwambia ni sawa.
Mwenyekiti, mwaka jana wakati wananunua iko tumbaku iliyoonekana ambayo haina kiwango ilinunuliwa mpaka chini ya shilingi 200, lakini ni katika hali ya kumridhisha yule mkulima walau aonekane ameiuza hata kama ameitoa kwa hasara.
Kwamba tumbaku ya mwaka huu ni nyingi mno, yaani ni nyingi kiasi kwamba hawa Alliance One na bodi ya tumbaku hawawezi kununua tumbaku yote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti mkoani Mara Bwana John Ngoina amesema kwa sasa kumekuwepo na tatizo kubwa kati ya mnunuzi na mkulima wa tumbaku kutokana na mnunuzi huyo kutaka kumkandamiza mkulima.
Tatizo lipo. Mwaka jana mbona tukupiga kelele? Na chanzo cha serikali kukubali tumbaku hili lilimo. Wananchi hao walianza kulima wenyewe tumbaku, wanalima bila pembejeo, wanasafirisha kwenda Kenya.
Na tuweze kusema tuna uzoefu mkubwa sana kilimo cha tumbaku. Ndio kwanza kinaanza kukaa sana. Baada ya 2012 baada ya waziri mkuu na waziri wa kilimo wakati ule akiwa Magembe, kibali kikatolewa. Sasa kilimo mkoa wa Mara rasmi.
Kinachoweza kuleta tatizo ni uwekaji wa madaraja. Mteuzi ambaye anaweka madaraja ni wa bodi ya tumbaku.
Kutoka Serengeti mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.